Ya kuwa serikalini, viongozi wafanye kazi.
Bila shaka ni haki ya kila mwananchi kupata uwajibikaji kutoka kwa serikali, awe serikalini ama awe kwenye upinzani. Tuangazie hili. Mawakili wachanga nchini wameandamana hii leo wakilalamikia kunyanyaswa na mawakili wa juu. Mawakili hao wanasema wanalazimishwa kushiriki ngono ili wapate ajira, vyeo na malipo bora. Wameahidi kuchukua hatua za kisheria na kufungua kesi mahakamani dhidi ya wanaohusika. Agutu Rosa na taarifa hiyo kwa kina.
Mawakili hao walieleza kuwa watu ambao kwa kawaida wangewasilisha malalamiko yao kwao sasa ndio wanatuhumiwa kwa vitendo hivyo. Wanasema hali hii imewaacha mawakili wengi wa nyanja za chini wakiwa wamechanganyikiwa na kuogopa kuzungumza. Wanasisitiza kuwepo kwa mifumo huru na ya kuaminika kushughulikia kesi kama hizo.
We are here because sexual harassment has been normalized in the legal profession. It is whispered in corridors, disguised as mentorship, excused as how things are done, and buried under fear, power, and intimidation. Today we say enough is enough. Enough is enough. We march so that future advocates will not have to trade their bodies, their dignity for opportunities. Yes. We march so that reporting harassment will not feel like me professional suicide. Yes.
Wambui Karanja, wakili anayedai kunyanyaswa, anaeleza safari yake ya kutafuta haki.
Last year, I decided to make a decision to stand against an advocate notorious for serial sexual harassment. A fact that is known to the profession but has never been formally addressed. What began as a personal fight has sparked a broader movement. Survivors are speaking out, serial predators are being called out.
Mawakili hao walisisitiza kuwa unyanyasaji huo hautoki tu kwa wakubwa wa jinsia ya kiume dhidi ya wadogo wa jinsia ya kike, bali pia kuna matukio ya wakubwa wa kike kuwanyanyasa mawakili wa kiume.
Kuna wanawake pia ambao wanadhulumu young lawyers, vijana. Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Today here I stand on behalf of thousands of law students who are looking up to senior advocates, who are looking up to the Law Society of Kenya. After school, we are coming to join this profession. We are asking one question: in whose hands?
Are we safe?
In whose hands?
Are we safe?
In whose hands?
Are we safe?
Waandamanaji hao wametaka uchunguzi wa haraka kufanywa ili kuhakikisha mazingira ya kazi yaliyo salama. Pia wamezitaka mamlaka husika na vyombo vya kitaaluma kuchukua hatua za haraka, wakisisitiza kuwa uwajibikaji ni muhimu ili kurejesha imani na heshima kwa taaluma hiyo. Agutu Rosa, KTN.
Tangu mwanzo wake, redio